Watu 11 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ndani ya saa 24. Jumla ya watu walioambukizwa virusi vya korona kufikia leo imepita 16,000 baada ya watu 667 kupatikana kuwa na virusi hivyo, akiwemo msemaji wa serikali kanali mstaafu Cyrus Oguna. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Uwezo wa hospitali humu nchini wa kuhimili idadi ya watu walioambukizwa COVID-19 kwa mara nyingine tena umepigwa kurunzi baada ya watu 667 kupatikana kuwa na virusi vya korona. Jumla ya watu walioambukizwa korona nchini sasa ikifika 16,268.
There are days when our ICU beds have been full, but remember, across the country we have about 400 ICU COVID beds that are available. And so in terms of our assessment, we are not yet overwhelmed. We're still under the threshold of raising the alert level.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, idadi ya maambukizi inatarajiwa kupanda zaidi na umuhimu wa hospitali kuwa tayari kukabiliana na janga la korona ni bayana, hasa ikizingatiwa kwa majuma yajayo maambukizi ya korona yanatarajiwa kufikia kileleni.
We have about 12,000 beds across the country and the number is still building. Every day counties continue to increase the number of beds.
Teams are set up in 11 clusters. They are out there assessing counties and assisting counties to set up more facilities as we prepare for more patients, as we are starting to see our patients going up.
Watu 11 wameaga dunia kutokana na makali ya korona na kuongeza jumla ya vifo kufikia wagonjwa 274. Katika eneo bunge la Gatundu, mgonjwa wa kwanza kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID alizikwa hii leo. Wizara ya Afya ikiongeza kuwa waliopona ni watu 311, jumla yao ikiwa 7,446.
I think we've seen different people share with you how the testing procedure is done to allay any fears when it comes to testing. And those who, and it is their personal right, and we must respect that personal right, when they do feel like they can then release their results, be they positive or negative.
Aidha, msemaji wa serikali Cyrus Oguna ametangaza kuwa amepimwa na kupatikana na virusi vya korona na kuwa sasa ametengwa katika kituo cha matibabu huku waliotangamana naye wakitafutwa. Maafisa wa afya pia wamewahimiza Wakenya kuzuia unyanyapaa na kuendeleza wajibu wa kibinafsi wa kupunguza maambukizi na makali ya korona. Idadi ya maambukizi ya korona inapozidi kupanda nchini, macho sasa inaangaziwa serikali kuimarisha uwezo wa hospitali kukabiliana na ugonjwa huu. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.